Ni kuharibu nini? Ni laana. Niseme kitu kimoja, maneno hayo yasitupate Watanzania.
Amen.
Yasitupate Watanzania, ila aliyesema naomba tumsamehe, ila yasitupate Watanzania. Mimi na halmashauri yangu kwa maelekezo ya Mheshimiwa Silinde, kwa maelekezo ya mamangu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tutazidi kuwakopesha vijana wa Tunduma bodaboda mpaka hili tutamka wazi kabisa, vijana mpo, njoo pale kama bodaboda, sisi tutawapa 100%. Na Mheshimiwa Katibu wa Bunge, nina ushahidi kabisa kabisa, kuna vijana wa bodaboda tumewapa bodaboda, wamerejesha, wamepata maslahi, wengine wamenunua mashamba, wengine sio wamenunua mifugo, wengine wamefungua maduka jioni, wengine wamelea familia, mambo yanakwenda vizuri kabisa. Kwa matokeo kama hayo, mimi kama mwenyekiti wa mji wa Tunduma nasema hizo hela tutazidi kukopesha bodaboda 100%. Watanzania wanaoishi Tunduma, vijana wangu wote, msiogope kitu cha aina yote, na wala hataweza kuyafuata maneno ya wapuuzi, bali sisi tutafuata hekima. Mazuri tutayachukua, ya kipuuzi tutawaachia wenyewe. Sisi bodaboda tutazidi kufanya nini?
Sema baba.
Nataka niaseme haya.